Mimi naitwa Frenki Msigwa, ni mfanyabiashara wa eneo la hapa sokoni Ruaha. Kwa sehemu kubwa tokea Kapongo ameanza kusafisha ili eneo la soko, amekuwa akifanya kazi yake kwa uaminifu mzuri na amekuwa akisafisha, akitoa zile taka kwa wakati. Yaani maeneo yamekuwa yanakuwa safi. Changamoto ambazo yuko nazo ni changamoto za kawaida upande wa ulipaji wa fedha, labda ufanyike utaratibu mkubwa wa wale wana Ruaha wafanyabiashara waweze kutoa pesa kwa wakati. Lakini kwa upande wake yeye amekuwa akisafisha soko vizuri na kwa wakati, taka zimekuwa zikitolewa kwa wakati. Na upande wa wafanyabiashara tungeomba tu uongozi wa eneo hili labda uandae utaratibu wa kuhamasisha kuwe na vifaa vya kuhifadhia taka kwa eneo letu hili, ili watu tuweze kuweka mle taka na yeye akifika aweze kuzikuta pale na kuzichukua kuzipeleka kwenye dampo la soko, na baada ya hapo ziweze kutolewa hapo kwenda kwenye dampo kubwa la kijiji. Kwa hivyo kwa sehemu kubwa amekuwa akifanya kazi yake vizuri.
Kwa jina naitwa Leonard Mwagama, mfanyabiashara katika kata Ruaha. Huyu jamaa Mr. Kapongo anaposafisha hii barabara yuko vizuri, anaposafisha maeneo mazingira Ruaha yuko vizuri sana, ajitahidi japokuwa vitendea kazi vyake havikizi mahitaji, lakini ajitahidi kwa sababu alishapewa watu wengi katika sekta hii ya kusafisha hii mazingira walichemka na walikuwa na uwezo hadi magari nini na nini, lakini wakaja wakachemka. Lakini huyu jamaa mpaka sasa hivi anajitahidi sana katika sekta ya usafi.
Kwa majina naitwa Kapongo Simon Sovela, ni mkandarasi wa usafi wa kutoa taka hapa kijiji cha Ruaha. Kwa siku natoa toyo tatu. Hapa ndio wanapokusanyia takataka, wafanyabiashara wote wanakusanyia hapa. Mimi nakuja nazitoa hapa nazipeleka kuziteketeza.